Na mtazamaji, hivi sasa zimetimia saa 1 saa za Afrika Mashariki. Natumai mzima pote pale ulipo ukitegea majira ya EBN Wikendi. Kuna taarifa kemkem ambazo tumekuandalia, hususan tukiangazia sekta ya elimu, matayarisho ya mtihani wa kitaifa ambao unatarajiwa kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo. Lakini kabla hatujazama ndani ya taarifa kuu, mtazamaji, ningependa kwanza tupate vidokezo. Watahiniwa 24 wa shule ya upili ya St. Mark's Bulanda hawajulikani walipo. Walimu wakuu wa shule za msingi na zile za sekondari wametakiwa kutoongeza karo ya shule huku serikali ikitafuta suluhu. Waendeshaji matatu Karen waandamana wakilalamikia kunyanyaswa na waendeshaji wa tuktuk. Naam, karibu katika taarifa zetu. Jina langu ni Belinda William. Na wanafunzi 24 wa shule ya upili ya St. Mark's Bulanda katika wadi ya Marama ya Kati, eneo bunge la Butere, waliokuwa wametoweka baada ya kusajiliwa kuwa watahiniwa mapema mwaka huu wamehimizwa kurejea shuleni ili kufanya mtihani wao wa kitaifa wa KCSE unaoanza wiki ijayo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Simon Mbae alieleza kuwa shule hiyo ina jumla ya watahiniwa 63 na tangu kuanza kwa muhula wa kwanza wanafunzi 24 wamekuwa watoro, huku juhudi za uongozi wa shule za kuwatafuta zikiambulia patupu. Mbae pia alielezea changamoto za kiuchumi wanazozikumba familia nyingi katika mkoa huo kuwa zinaweza kuwa chanzo au sababu ya kuchangia wanafunzi hao kutohudhuria shule mara kwa mara.
Asante Yesu baraka.
Sahii tuko na wanafunzi 38 out of the 63. Kuna wale hawajai kuja shule tangu term 1 kutokana na shida za nyumbani. Sijakutana nao kama 10 hivi, lakini hao wengine ni wamekaa tu nyumbani kwa sababu pengine wako na shida tofauti tofauti. Hao wenye wako hapo wanajikakamua katika masomo, lakini wako na challenges. Challenge sana sana ni ya school fees. Wengi wao huishi nyumbani kwa muda mrefu kwa sababu wazazi hawezi lipa ile lunch program, na hiyo ina affect masomo yetu. Kwa saizi tuko na registered candidates 63, ambao tunatarajia watafanya mtihani wa KCSE wenye mnakuja kuanzia tarehe 6. Na nimeshukuru kwamba Bwana Boniface ametutembelea. Wengi wao hawajiwezi, wazazi wao hawajiwezi kununua calculator, ni bei ghali, geometrical set na the log tables, they are very expensive. Most of the parents cannot afford.
Mzuri ya ambapo nahimiza wazazi wetu wapatie watoto wetu wakati mzuri wa kudurusu, wa kujiandaa. Si mzuri sasa, unajua wakati kama huu unapata mara sijui kuna mtoto ameenda kutembelea nyanya yake na mtihani umefika.
Assure the school management ya kwamba we are going to make sure we release on time capitation, especially for our ECD schools. Na kuanzia hapa Daisy, we are going to give it priority. Na pia TVET, we have made a special allocation ya bursary for our TVET students.
Na mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi katika eneo bunge la Keiyo Kaskazini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Daniel Serem amesema kuwa mazoezi ya mtihani wa KPSEA na KCPE katika kaunti hiyo ulimalizika kwa njia inayofaa. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kobil ni kuwa hofu yao ilikuwa mvua nyingi ya El Nino, lakini wizara ya elimu katika kaunti hiyo imewahakikishia kuwa mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha kuwa shughuli za mitihani zinaendeshwa vikamilifu.
Keiyo mzima, mimi nikiwa mwenyekiti wa walimu wakuu Keiyo North, na kadri ambavyo ninavyojua wanafunzi wetu wameandaliwa vyema, na kwa hivi sasa Leo ikiwa ni siku ya rehearsal, wanafunzi wako tayari kabisa na wenzangu wameniarifu kwamba kila kitu imeendelea vizuri na Keiyo North hatujakuwa na ugumu wowote. Hadi hivi sasa, kama vile serikali walipotangaza kuwa msimu wa El Nino uko nasi na utayari tulihakikishiwa kwamba kila kitu itakuwa sawa.
Na tukisalia katika kaunti hiyo hiyo ya Elgeyo Marakwet ni kuwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Iten ambayo iko na idadi ya wanafunzi 100 ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wa KPSEA na wanafunzi 93 ambao watafanya mtihani wa KCPE wamejiandaa, na kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Abraham Kipchumba ni kuwa kufikia sasa hawajapopata changamoto yeyote na kuwa wanafunzi wamejiandaa vilivyo katika kufanya mtihani wa KPSEA na KCPE. Vile vile katika shule ya kibinafsi ya AIC Township Iten ambayo ina watahiniwa 8 ni kuwa shughuli za kujiandaa kwao imefikia mwisho na hawajashuhudia changamoto yeyote.
Abraham Kipchumba, the teacher of Iten Primary. Okay, this year we have a total of 100 KPSEA candidates and 93 KCPE candidates. We are also hosting our neighboring school known as AIC Iten Township KPSEA class, which has a total of 8 candidates. So far, we have done our rehearsal and everything is going on well. The children are ready and we believe that they are going to pass.
Twa Mr. Kibet Bernard, mwalimu mkuu AIC Iten Township, na niko na wanafunzi 8 wa gredi ya 6 na hao wote wanafanya ile mtihani wa KPSEA, na tumeandaa hao vizuri na tuko na matumaini ya kwamba watamaliza, watafanya vyema.
Tukiangalia taarifa nyingine ambayo inafungamana na masuala ya matayarisho ya mtihani wa kitaifa ni kuwa maandalizi ya mitihani ya kitaifa ya KPSEA, KCPE na KCSE yamekamilika katika kaunti ya Turkana, huku hali ya usalama ikiwa imeimarishwa maeneo hatari kwenye kaunti hiyo. Akizungumza afisini mwake mjini Lodwar, kamishna wa Turkana Jacob Ouma amesema zaidi ya watahiniwa 30,000 wa KPSEA na KCPE na zaidi ya watahiniwa 30,000 wa KPSEA, KCPE na KCSE wanatarajiwa kufanya mtihani wao kuanzia wiki ijayo na kuwa usalama umeimarishwa vilivyo, kwani maafisa wa polisi zaidi ya 800 wametumwa kuweka ulinzi katika maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia utovu wa usalama. Aidha, mwalimu mkuu wa shule ya Right Academy mjini Lodwar anasema wanafunzi wa gredi ya 6 na darasa la 8 wako tayari kwa mitihani yao.
Takriban wanafunzi 30,000 ambao tunatarajia watakalia mitihani yetu mwaka huu. Tuko na vituo 82 ambavyo vitashiriki mtihani wa KCSE. Hali kadhalika vituo 318 ambavyo vitashiriki mtihani wa KCPE.
As our school, we registered 43 learners who are ready for exams and hope they are ready to face this exam. We've not been doing bad in our exams, and we've been passing, and we've been the pride of Turkana the whole of those years. We are the lead of the county.
I want to pass exam. Here in Right, we don't fear examination. We know that we're going to pass. We have knowledge instilled in our head.
So as we are nearing our KCPE exams, my expectations are, though we are the last boss of 844 system, but I'm expecting much more, and I just hope for the best, because we are the last ones, and we know that the KNEC officials are going to touch exam from every corner. So although they are going to do more than what is required, but we are prepared, and my expectations are that we are going to pass. Because
Na Baraza la Kitaifa la Mitihani la Kenya KNEC limewahakikishia watahiniwa wa mwaka huu wa shule ya msingi wa KCPE na KPSEA kuwa mitihani hiyo itakuwa salama bila udanganyifu wowote. Akizungumza katika shule ya msingi ya Athi River wakati wa mazoezi ya watahiniwa wa mitihani inayotarajiwa kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo, afisa mkuu mtendaji wa KNEC Daktari David Ngengere alisema mitihani hiyo itaendelea bila kukatizwa. Ngengere pia aliwataka watahiniwa kujiandaa vyema kwa mitihani hiyo, akisema mitihani hiyo huku akiwataka wazazi kuwa waangalifu na kutoshirikiana na madalali watakaowahadaa kwa kuwauzia karatasi za mitihani. Aidha, alisema kuwa mpango kabambe imewekwa ili kuhakikisha maeneo yanayokumbwa na mafuriko na ukosefu wa usalama hayataathiriwa.
Katika administration ya mtihani kutoka mwaka wa 2016 imekuwa ikitumia the multi-agency approach. Multi-agency approach ni kumaanisha Ministry of Education, Ministry of Interior, that's where you can see Ministry of Interior is here, and Ministry of ICT, they work together. So the strategies we have put in place are adequate to ensure that even if there will be El Nino or enhanced rains in any part of this country, we will make sure that the exams are delivered and conducted kulingana na vile tumeweka. Mambo ya security pia, Ministry of Interior iko na watahakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja atakosa kufanya mtihani kwa sababu ya maneno ya security. Kuwaambia Wakenya kwa nchi yote katika centers zetu za KPSEA na katika centers zetu za KCPE ya kwamba mtihani iko secure. Mtihani hakuna mtu hata mmoja katika Kenya hii ataiona kabla ya ile siku ambayo hiyo mtihani inatakikana kufanywa. Mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya ambayo anataka kudanganya watoto ama wazazi ya kwamba anaweza pata huyo mtihani, huyo ni muongo. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo tunataka kuwahimiza watoto wetu waendelee kujitayarisha kufanya hiyo mtihani bila ya kukua disrupted ama kupewa uongo na mtu yeyote katika nchi hii ya Kenya.
Na walimu wakuu wa shule wametakiwa kutoongeza karo kwa wazazi ambao tayari wana mzigo mkubwa kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha baada ya serikali kuchelewesha kutoa fedha za masomo. Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa Mathioya Edwin Mugo, ambaye alisema kuwa bunge la kitaifa limejitolea muhanga kutafuta njia mbadala kabla ya kuongeza karo ya shule. Mugo alibainisha kuwa zaidi ya asilimia 40 ya mfuko huo haujatolewa, hivyo kukiri kuwa baadhi ya shughuli za msingi katika kalenda za shule zimeathiriwa vibaya na ucheleweshaji huo wa fedha za kufadhili masomo na serikali, na kuwa kufikia sasa ni asilimia 56 tu ya fedha zilizotengwa za kufadhili shughuli za masomo mwaka huu zimetolewa.
Na sasa haya tuweze kusimama.
Education Committee in Parliament is well versed on this matter and they are looking at it. And actually the problem is not even the school fees. The problem is the capitation. And this is something that we are looking at as Parliament to ensure that the current capitation that is given to each kid, that the whole amount is dispersed to schools. Like right now, only 55% has been dispersed to schools. And that is why secondary schools are struggling. They are not struggling even because of the school fees, it's because of the disbursement criteria of that capitation, the amount that is allocated to each pupil or to each student. And we also, because we sit in Parliament, we will also look at the budget to make sure that the capitation that was being given 10 years ago is the same capitation that is being given now. And we know the cost of living has gone up. The value of shilling 10 years ago is not the same as the value of shilling today. So these are some of the things that we'll be looking as Parliament in a bipartisan manner. And this is something that my colleagues who are in the Education Committee are looking at it, so that we make sure that also principals don't struggle when they are supporting education and our kids back in these schools.
Na tukiachana na taarifa zinazofungamana na sekta ya elimu, wacha tuangalie katika mizozo ya ardhi ambayo imekuwa ikishuhudiwa hivi punde na wajane na mayatima wa East Riverside Drive Estate ambayo ni sehemu ya ardhi iliyoidhinishwa kuwa ya familia ya Kirima. Leo wamefanya mkutano wa maombi ya pamoja katika mtaa huo wakijaribu kujadiliana kuhusu hofu ya ubomoaji ambao ulitangazwa hivi majuzi. Viongozi wa wajane na mayatima hao waliitaka serikali kuingilia kati na kuwa iwapo kutahitajika mazungumzo basi watangaze bei nafuu atakayoweza kulipa.
Nilikuja hapa mwaka 2011 kupata shamba hapa. Nimeishi miaka ngapi? Karibu 10, 12 years. So mimi ndio mwenyekiti ya wamama ya Riverside Estate. Tumetembea pamoja tukiangaliana maisha yetu kama wenyeji wa hapa. Naomba wamama in leadership kama mama yetu First Lady Mama Rachel, Pastor Dorcas, our second lady, Miss Wairimu Kirima, Ann Kirima, wamama wenzetu, tunaomba utembee na sisi because tunajua nyumba bila mama si boma. Ya sisi ndio tumefanya hizi boma zikue boma because sisi ni wamama ndio tutembee na hawa baba. Tunaomba utusaidie hata wamama kwa legal fraternity. Tunaomba utusaidie kwa ili neno za negotiation, duration ya muda ya kulipa, na ikue pesa kiwango yenye kila mtu anaweza, ikue mama mboga, ikue mama mjane, na kuna hata families yenye wamebaki orphan peke yake, watoto ya watima peke yao. So
tunaomba Mr. President na our governor utusaidie sisi wajane, hatuna chetu na hatuna mtu wowote anaweza tusaidia. Tuko na kilio, tusaidie hizi nyumba zisibomolewe, juu zikibomolewa hatuna mahali tutaenda na hatuna mtu mwenye tutalilia.
Amesema tulipe ardhi pia, kuna wengine wetu hatuwezi. In fact sisi kama wenye sisi hatuna mabwana, tutatoa wapi ndio tulipe hiyo yote? Na ndio hiyo tukivunjiwa tutafanya nini? Mimi naomba tu rais yetu tafadhali sana, hata tukiambiwa tulipe tuambiwe ile kitu tunaweza.
Whatever the government will decide, ama Kenya itaamua, wasituumize sana. Hata kama ni kulipa, watupatie muda tulipe polepole, na pia hiyo market price wanasema watu waangalie sisi, ati sisi tuko na pesa tumejenga hapa, ni mama wetu zimesurround, but hakuna kitu. So government ituangalie kwanza sisi wenye wazazi wametuacha, tuko hapo peke yetu. Sasa unashangaa tukitoka hapa tutaenda wapi?
Waendeshaji wa matatu huko Karen hii leo walisusia shughuli zao za kila siku na kuandamana ili kupinga teksi mpya za tuktuk ambazo zimeingilia shughuli zao na kufanya kazi kama matatu. Waendeshaji hao wa matatu walitoa malalamishi yao kuwa waendeshaji tuktuk wameharibu biashara kwa kupunguza nauli na kuwa wanakwepa kulipa ada za kaunti. OCPD wa Lang'ata Bi Monica Kimani aliwahutubia na kuwasihi kuwa wawe watulivu, lakini akaamuru kukamatwa kwa tuktuk zote zinazoendesha shughuli zake eneo la Karen ili zikaweze kukaguliwa na kuonekana kama ziko sawa kutekeleza shughuli zao katika eneo hilo na pia kuhakikisha madereva wana leseni za kuendesha tuktuk.
Polisi wetu hapa Karen wamelala, na ni mmoja wao ule mkubwa ndiye amekomesha hawa wengine wasifanye kazi kwa hizi tuktuk, so hazishikagwi, na wameongeza viti huko ndani ya tuktuk, inafaa kubeba watu tatu, hata insurance inasema watu tatu, na pia hii kitu ni taxi, lakini kwa kazi yao hawafanyi hiyo. Wameongeza viti zingine, hata dereva anakaa katikati ya abiria na kazi yake ni kushida akisubua hata wamama wakiketi hapa mbele na nini na OCS ofisi ya Karen, OCS Karen. Ni yeye ako amekava hizi tuktuk, ni yeye amezikava, wanachukua wanashaga pesa wanapeleka huko, so hakuna askari yeyote anaweza karibia hiyo tuktuk. Kesi mingi sana ndani huko kuhusu tukikaa kikao juu ya hizi tuktuk, Na hakuna sheria inashukuliwa. Hata tunatishiwa mara saa zingine tunatishiwa. Tunatishiwa, tunaambiwa tena sisi tunasumbua tuktuk zisifanye kazi. Na zaidi ya hapo kuna mpaka ambao sio wa Kenya wanafanya kazi hapa. Ni wa Burundi. Ni wa Burundi, hata ukiwaitisha vitambulisho watakutolea kitambulisho ya kwao.
Hata sisi tukiwa kwa hii state, tukiwa wanawake, tuko na changamoto sana kwa hao watu wa tuktuk. Tukikuja asubuhi wanatudhulumu. Mi washanipika, wakanirarulia nguo, nikaenda pale police station, hakuna kitu waliambiwa. Alienda wakalipa hongo, wakaachiliwa. Na hakuna kitu sisi kufanywa kitu, hakuna kitu walifanywa. Hana kitu yote, vitu yote ya kazi, TLB kila kitu.
Ndoa ya Burundi. Akaitishwa ID ana ya Burundi. Vitu za kazi atatoa wapi? Kama yeye si Mkenya, atatoa wapi vitu za kazi? Na ako hapa, walitoka Githurai wako hapa.
Tungependa kujua serikali hii serikali yetu tu, kituulize tu Kindiki kuongea ukweli. Walisema vizuri, mtu wote kara wote anakula hongo, afai kukua kwa kazi. Sasa tungependa kujua Kindiki hiyo kazi na anakaa Karen, mbona hajamulika OCS wa Karen ambaye anapatiwa hongo ndio gari zingine ambazo hazina barua zikuwe zinabeba huku?
Afternoon officers hapa wachukue tuktuk zote zile ziko within Karen, ziwe detained at Karen Police Station, zifanyiwe inspection, ziangaliwe kama zina insurance na makosa ingine yote, na kama madereva pia wana leseni.
Mtazamaji, mwezi wa Oktoba ukiwa ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu afya ya akili, kaunti ndogo ya Kangundo inaongoza katika kaunti nzima ya Machakos kwa visa vya ugonjwa wa afya ya akili, ikifuatiwa na kaunti ndogo ya Machakos ambayo mkuu wa kitengo cha afya ya akili katika kaunti hiyo Regina Mumo anakiri kuwa imechochewa na matumizi ya dawa za kulevya. Kaunti ndogo ya Machakos pekee hupokea takriban wagonjwa 70 kila siku walio na matatizo hayo ya akili, na hata hivyo idadi hiyo inaendelea kuongezeka kutokana na ukosefu wa ajira na kupanda kwa gharama ya maisha. Kulingana na Regina Mumo, wagonjwa wengi hukosa chakula na hivyo kuwa changamoto kuwatibu, na kuwa kadri kesi hizo zinavyoongezeka kila uchao ndivyo watu wengi huogopa kutafuta usaidizi hospitalini kutokana na unyanyapaa kutoka kwa jamii.
As compared to last year, this time we see that the problems have gone high, and the county or the sub-county that is reporting bigger numbers of all ages suffering from mental disorders, we can say it is Kangundo, and Kangundo is also followed by Machakos or Central sub-county. And the reasons attributed to this, it is because of the common thing, the substance use. The substance use among the youths and also among the other age groups. And also within Machakos sub-county or Central sub-county, you find there is a place called Mutituni. Mutituni, Mua Hills, yeah, there is that problem. The registers we have, when we see the patients, inaonyesha substance abuse is on the rise. And they go without food, even when they come to seek for treatment, and then they are given the medication. Utapata mtu anasema, hii dawa nikipewa nitakula nini ndio niweze kunywa dawa? So unaona also treating the conditions also becomes a challenge.
Na tukitoka katika kaunti ya Machakos, mtazamaji, tuelekee kule Siaya ambako ajuza mwenye umri wa miaka 82 ambaye amekuwa akipigwa na baridi katika kijiji cha Udida, eneo bunge la Alego Usonga, kwa kukosa pahali pa kujistiri, hatimaye amepata afueni baada ya kujengewa nyumba mpya kwa hisani ya wamishonari wa Marekani kupitia ushirikiano na shirika liitalo Swahiba Youth Network. Mama Margaret Msango ambaye nyumba yake ilianguka miaka kadhaa iliyopita alipata sababu ya kutabasamu na kusema kuwa kuanzia sasa ataweza kupata usingizi mnono. Akizungumza wakati wa kumkabidhi ajuza huyo nyumba, mkuu wa wajumbe wa wamishonari wa Marekani Mchungaji Mark Padi alisema waliingia katika ushirikiano huo ili kuwaweze kuwasaidia wasiojiweza, akibainisha kuwa lengo lao kuu ni kuhakikisha wanaleta matumaini kwa waliokata tamaa.
Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante unatosha.
To partner with Swahiba Ministries and Peter Abungu here in Siaya County and this place to come behind Margaret to provide an adequate place for her to live, for her to have for the rest of her life here. One of the goals of us as Christ followers is not just to point a light on ourselves, but to shine a light on Jesus. And part of that is that we need to serve those who cannot serve themselves.
I've been privileged to partner with Bantikri Baptist Church to build a house for Margaret, who was a widow whose house had collapsed and did not have a house of her own.
Surely the favor of the Lord is upon me.
Na zaidi ya vijana na wanawake 30 wamepata mafunzo ya ufundi stadi kutoka kwa mpango wa Ujuzi Manyatani katika mpaka wa kaunti ya Laikipia na Baringo. Mpango huo unaofadhiliwa na shirika la USAID ambao unatekelezwa na Northern Rangeland Trust NRT unalenga kuwawezesha jamii hizo kupata maisha bora na kuweza kujikimu kupitia ajira na kujiajiri. Kulingana na mkurugenzi wa mpango wa eneo hilo Peter Nkuno, mpango huo unalenga vijana wasio na elimu kutoka jamii za wafugaji katika kaunti za Marsabit, Samburu, Isiolo, Laikipia, Pokot Magharibi, Garissa na Lamu. Akizungumza wakati wa mahafali hao ambao walihitimu kwa kupokea mafunzo ya ufundi stadi katika fani mbalimbali kama vile kushona nguo, ususi, kozi ya urembo, mkurugenzi wa programu hiyo alisema Ujuzi wa Manyatani uliundwa ili kuwawezesha jamii za wafugaji kwa kuwapa ujuzi wa ufundi utakaokuwa na manufaa kwao.
Ujuzi Manyatani tulianzisha hapo awali mwaka wa 2019 na tulianza piloting, kisha baadaye tukaona ni program ambayo inabadilisha maisha ya communities ambayo ni wafugaji, kwa sababu tuliangalia wafugaji wameafektiwa sana na mambo na kiangazi. Kiangazi inakaa kwa muda mrefu na mifugo pia zinazidi kukufa. Vijana katika hizi kaunti za wafugaji wengi wanajihusisha kwa mambo ya wizi ya mifugo, na tukaona njia mbadala ambayo inaweza ikasaidia vijana ni kutafuta kuleta skills ambazo wanaweza wakasomea na waweze kuja kujikimu kimaisha na kutafutia familia zao.
Nikajiunga nao, wakanipatia ujuzi ya kufanya ama kushuka nywele na kufanya mambo ya urembo. Kwangu saa hizi nimefurahia sana kwa sababu siku kama ya leo nimepata kupewa cheti changu, na ndio hapa cheti mzuri sana ambayo itanifikisha mbali.
Niliweza kuoleka nikiwa mdogo na sikuwa na chochote, lakini saa hii naomba wenzangu ambaye ni wamama wako kijijini na hawana chochote, naomba waweze kuja kushona kama mimi, waweze kushona kama mimi, wengine washuke ili waweze kupata kusaidia wa.
Na mtazamaji, tumefikia tamati ya taarifa zetu za majira ya EBN Wikendi. Shukran sana kwa kuchagua runinga ya Ecclesia Broadcasting Network ili kukujuza yaliyojiri katika taifa letu. Mimi ni Belinda William na nakutakia usiku mwanana.